Mtazamaji, tumefikia kipindi cha Lala Salama angalau kwa mazungumzo hayo. Dr. Isaac Hassan, tutarajie nini wiki hii? Hasa ikikumbukwa kwamba wabunge ni hapo kesho ambapo inatazamiwa kwamba hoja hii itakuwa inawasilishwa bungeni. Tutazamie.
Ya kwanza ni kwamba nasikia saizi kwamba mahakama hajampa nafuu kwa hiyo impeachment yake Deputy Rais. Inamaanisha kuwa sasa kila kitu, hoja yote imeenda bungeni, na matarajio ni kwamba kutakuwa na mafurugano huko bungeni. Tunajua kutakuwa na watu ambao wataanza kutetea makamu wa rais na watu ambao wataanza kuelekeza impeachment yao ndio wasukume. Lakini ile kitu muhimu ni kwamba rais lazima aangalie hii hoja kama ni hoja ambayo itaweza kuleta shida kwa siasa ya nchi, kwa sababu hatujawahi ona makamu wa rais ambaye ameondolewa, na ni wakati wa kwanza tunaiona. Ni nini ambaye itakuja kuitendeka huko backyard yake. Na ya pili, utakuta kwamba hata magovernors wale wako na deputies yao hawana kazi yoyote. Utakuta rais hajapewa kitu yoyote. Kama hata kesho mwingine awekwe akuwe deputy president, naye hawezi akakaa huko angojee tu diary ya president, lazima awe na shughuli ya kufanya. Itabidi pia constitution yetu iangaliwe kwamba makamu wa rais lazima awe na jukumu ambaye ataweza kuitengaliwe, kwamba makamu wa rais lazima awe na jukumu ambaye ataweza kuitekeleza, ndio angalau asiwe na mtu ya. So tunaona kwamba kutakuwa na vita kali, na tujue ni nani ndio atakuja kuondoa makamu wa rais saizi, na ni huko kwa mlima Kenya tuone ni nani ndio ambaye atakuja kurudi huko, ndio angalau aseme kwamba yeye akiwa ametoka akiwa mwakilishi kutoka mlima Kenya na akitoka huko mlima Kenya ameondoa makamu wa rais kutoka ofisi, tuone pia atakuwa atapata landing ground huko mountain, tuone vile itakuwa.
Asante daktari, shukran. Daktari Luchetu, haya malumbano haya yameweka wasiokuwemo na wasiokuwepo ama walioko, kwa sababu ukiangalia katika kukusanya saini nafikiri wabunge 323 wengine wako kutoka upinzani ambao wamejiingiza katika malumbano haya ambayo pengine mtu ukiwa na mtazamo wa ndani utaona kwamba haya malumbano hayawahusu, hayawafai, maanake ni mchakato wa kisiasa.
Kakangu, unasema kwamba mgala muue lakini umpe haki yake. No. Hii serikali iliundwa na Gachagua akiwa mmoja wao. Wale wengine ambao wanashabikia, wale wametoka upinzani, wanashabikia kwa sababu tunaona kwamba wamekosa kutekeleza wajibu wao wa kucheck the executive. Na tunaporudia hivi, naona kwamba katika siasa zote wabunge wetu wamepoteza mwelekeo, ingawaje wao ndio wenye sheria ambao wao ndio wanaweza anzisha mchakato wa kumuondoa. Lakini je, ni priority wao kushughulikia swala hili ili kuhakikisha kwamba wameingia kwa ile chama, hasa wale wa upinzani? Unaona wanasema kwamba wanashabikia, tutaona yupi ataleta, kwa sababu huenda wamesukumwa na pengine kupewa hela fulani ili kuweza kusukuma mambo haya. Lakini je, watafaidi vipi ikiwa watamuondoa naibu wa rais? Huenda siasa zitabadilika kabisa, taswira ya siasa zitabadilika, kwa sababu vile Mlima Kenya utakapochukulia masuala haya, huenda kuendelea mbele watajitenga ama wanaona kwamba wanatengwa na wale waliunda serikali pamoja.
Asante sana Daktari Luchetu Likaka, vile vile Daktari Isaac Hassan, nasema asante sana kwa mazungumzo yetu ya leo.
Nashukuru.
Lakini mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni kidogo, tutakaporejea tunazungumzia mada nyingine tofauti, mada inayohusu masuala ya biashara, uagizaji bidhaa kutoka nje na vile vile uuzaji bidhaa nje ya nchi. Ni biashara ambayo inakuwa ama namna gani? Je, ugumu wake ni upi? Masuala ya ushuru yanafanyika vipi? Wakulima wale wanaouza vyuma vikuukuu kwenda ng'ambo wanafaidika, wanapata leseni kutoka wapi? Na njia rahisi ya kufanya biashara hii kuweza kukwamua uchumi wa taifa unafanyika vipi? Wageni nitawaalika baadaye, lakini kwa sasa tunapumzika kidogo tu. Asante.